Unasema nabii anasema waulize Israeli, wamefuatwa na laana aliyoipata baba yao Ibrahimu alipokuwa anamteketezea Mungu sadaka. Mungu akamwambia, kwa hilo ulifanya, uzao wako umelaaniwa, utaenda Misri, utatumikia taifa usilolijua. Nenda kaangalie. Bila Musa aliyekuja kuwatoa chini ya lile kongo wasingetoka. Nenda kaangalie Yesu alipokuja, alikuwa ni mtumishi, lakini alikuwa sadaka ambayo imekuja kufa kwa ajili ya dhambi iliyofanywa miaka na miaka kwa Adamu. Watu walikuwa wanaishi wanakufa, lakini hawajui kuna dhambi na watese ya Adamu. Wanazaa kwa uchungu, wanakula kwa jasho. Yesu alipokuja, alikuja kuishughulikia hiyo, na dhambi kama hizi huwa zinabagua hata ibada. Unaweza ukasali Roma, hiyo dhambi inakwambia hutoki kwa huku. Unaenda Pentekoste, nakwambia huku Pentekoste hawatuwezaji. Umesikia? Mpaka kutani na nabii mwenye ufunuo. Kitabu cha Isaya.
Glory.
Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Umenielewa? Isaya anaongelea mizigo. Kuna mzigo unaweza ukabeba wa babu yako wa uganga, mikoba.
Kweli kabisa.
Unakuta ukilala na watu unapiga manyanga. Mbona naota hivi? Mwingine unakuta nauma kifua kila siku, miguu kila siku, kichwa kinauma kila siku, unajiuliza. Akienda kwa mganga nasikia kuna mikoba ya mababu inakufuatilia. Hii mikoba imetokaje inakufuata wewe? Nenda kuangalia hata uganga mwingi tunaoona kwenye familia nyingi ulikuwepo kwa watu wa zamani. Tena.
Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27.